Yu bwana, msanii huyu wa Migos anajulikana kama vile Offset. Offset, unajua Migos kulikuwa na wasanii watatu, lakini mmoja alifariki, sasa hivi wamebakia wawili. Sa watatu wale, mmoja ni wa kwanza ni Offset, wa pili ni Quavo ambao jina lake lingine anajiita Huncho, na kuna huyu mwingine ambaye alifariki sasa anajulikana kama vile Takeoff. Ni Takeoff huyu aliweza kufariki kati baada yeye kupigwa risasi na tuseme magaidi ama maadui zake. Unajua mtazamaji, Marekani kule kwa maniga wale wenzetu mtazamaji, sio kama hapa Bongo nasikia kuna bifu Alikiba na Diamond Platnumz, lakini ni bifu tu la kimuziki, lakini wakikutana nje wanasalimiana kama kawa. Lakini kule Marekani mtazamaji, ukiambua bifu basi ujue ni bifu kweli. Mtu akikupata anaweza akakumaliza ama akakupiga risasi, kama vile ambavyo wengi wamefanyiwa, kama vile Pop Smoke amefanyiwa, alipigwa risasi pia na yeye. Yupo mwingine Tupac pia, kuna yule B.I.G aka Notorious Big ama Notorious B.I.G. Wapo wengi tu wanaopigwa marisasi na maadui zao, na hata pia huyu Takeoff basi aliweza kushambuliwa marisasi na akaweza kumalizwa yani. Takeoff mwenyewe ni miongoni mwa Migos, yani wote watatu walikuwa wana kundi fulani hapa wanajulikana kama vile Migos, na walikuwa wanakiwasha zaidi. Yani kukiwasha kumaanisha walikuwa wanafanya vizuri. Kuna ngoma yao moja inajulikana kama vile Bad and Boujee, iliweza kufanya vizuri. Sasa hivi iko na watazamaji bilioni 1, sio milioni mtazamaji, bilioni 1 pale maeneo ya YouTube. Na hii ni kumaanisha kundi hili lilikuwa linafanya vizuri sana, lakini ni baada tu ya huyu mmoja kuuliwa, basi kundi hili likaweza kusambaratika na kila mmoja akaanza kuimba kivyake. Unajua mtazamaji, alipouliwa huyu mmoja, sababu nimekueleza sababu ya kuuliwa, sije ukaweza kuniuliza kwa comment aliuliwa kwa sababu gani. Nimeshakueleza aliweza kuuliwa na maadui zake tu kwa kupigwa risasi. Na baada sasa ule mmoja kufariki, kundi lilikuwa ni watu watatu, lakini baada ya kufariki mmoja wakabakia watu wawili. Sasa kuna muda wanaimba pamoja lakini sio sana vile. Sasa hivi huwa wanaimba kando kando. Napata Offset yuko na bibi yake yule Cardi B, kuna muda na mwingi wanafanya collab na yeye. Quavo naye anaimba nyimbo kivyake, lakini wote ni wakali mtazamaji. Yani wote hata wakiimba kila mmoja kivyake, basi nyimbo zao zina hit na zinaenda mjini, show zao wanapiga kama kawaida. Kuna muda wanapiga show pamoja, kuna muda pia wanapiga show kando kando. Yani mtazamaji, unajua mnaweza kuwa uko kwenye group ya watu, lakini nyote mko wakali. Mkisambaratika mnafanya vizuri, mkija pamoja mnafanya vizuri. Kwa mfano hapa Afrika tukizungumzia kama vile P Square, P Square wakiwa kila mtu akiwa kivyake wanafanya vizuri, wakikutana pia wanafanya vizuri. Sio kama ndugu zetu wengine, samahani kuwataja, lakini wanajulikana kama vile ya Moto Bandi bana. Wengine sasa hivi wanafanya vizuri, sasa hivi wengine ndio walififia kwenye mziki kabisa. Sijui kuliendaje, sijui sababu huwa ni gani, mbona kwa wengine huwa watu wanafanya vizuri. Hii ndio sababu mtazamaji nakuambia, ukiwa tia bidii hata kama uko kwenye group ama kwenye band, tia bidii ili wakati mwingine mnapotengana pia muweze kufanya vizuri kiupande wako. Mfano kama vile Sauti Sol pia unaona wako vizuri. Ukizungumzia Savara, BN, wanafanya vizuri katika ngoma zao, katika bandi yao, na wakirudi pamoja wanafanya vizuri, wakienda mbali pia wanafanya vizuri. Sasa hawa Migos huwa wanafanya vizuri muda wote. Sasa hivi kuna huyu mmoja ambaye anajulikana kama vile Offset, ambaye nikwambia ni mume wake Cardi B. Waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini kama kuna hiyo picha nimeweza kukuwekea hapo inaonyesha kuwa Offset kwenye mgongo wake ameweza kuchora tattoo ya Takeoff. Nitakwenda kuelezea ni kwa nini ameweza kuchora tattoo hii ya ndugu yake ambao ni Takeoff. Kama kuna kitu tulikuwa sijakujuza mtazamaji ni hichi, sababu hawa wawili watatu hao na watatu hawa Migos wote ilikuwa ni kama familia, si eti ni washikaji tu waliokutana, yani ni familia.
Yani wote hawa, huyu Quavo, yule Quavo unamuona na kisauti kinyororo, alafu mweupe mweupe yule, utazasema si mniga, kumbe ni mniga. Mniga alikoko huyu Takeoff na huyu Offset, sababu ni ma black niggas. Ukiangalia mwenyewe utajua hawa ni weusi, lakini huyu mwingine asema kujichubua tu, lakini pia yeye ni mniga. Sasa huyu Quavo ndio mjomba yao, ni mjomba yao wanamuita, yani Takeoff alikuwa akimuita huyu Quavo mjomba, ni mjomba yake. Hata pia huu Offset Quavo ni mjomba yake. Sasa ni wawili ni yani mjomba na wanaitwaje watoto wa mjomba, yani watoto, yani tuseme ile mjomba alafu na watoto wa ndugu zake, hivyo sasa ndo walikuwa wameunda gang kama hivyo. Sasa hivi baada yule Takeoff kufariki, huyu Offset ameweza kuchora tattoo ya Takeoff hapa kwa mgongoni. Ukiangalia picha nimekuwekea utagundua kuna tattoo fulani ya tattoo ya Offset kwenye mgongo, samahani, tattoo ya Takeoff kwenye mgongo wa Offset. Hii amechora hivi kwa sababu ya kwa ajili ya kumkumbuka tu. Hajachora kwa namna nyingine, yani amechora tu kwa ajili aweze kumkumbuka, ajue kwa kuna one day one time nilikuwa na mshikaji fulani ambaye tulikuwa tunafanya magoma vizuri na alikuwa tunapiga show balaa, mashow makubwa makubwa, lakini Mungu akaweza kumpenda zaidi, akaweza kumchukua, yani maanisha akaweza kufariki. Sasa hivi kwa heshima akaweza kumchora, akachora tattoo pale mgongoni. Na hii ni tattoo ambayo ni tattoo haiondoki mtazamaji, achana na zile tattoo za hina ambayo unaichora leo, baada ya siku 5 ishafutika, umeoga mara 3 ishafutika. Lakini hii ni tattoo ambayo unaichora na wino, kama vile mshikaji Lil Wayne. Lil Wayne mtazamaji, zile tattoo zake ndo hivyo, hazitoki tena hata afanye nini. Sasa pia huyu amejichora tattoo kama hiyo, haiwezi kufutika hata akioga mara ngapi, haiwezi kufutika. Hii ni kwa ajili ya kumkumbuka tu bradake aliyekuwa anajulikana kama vile Takeoff, baada ya yeye kushambuliwa na maadui na wakaweza kummaliza. Mtazamaji, kule Marekani nimekwambia tayari sio kama Bongo. Kule ukisikia mtu anakutafuta basi ukimbie, sababu akikupata tu anakumaliza, mambo ya serikali baadaye. Sasa mtazamaji, tadili na serikali vipi na wewe umeshafariki? Bwana, usikose kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV inayokuletea burudani kamili, habari zote za ulimwengu huu nazidi kukudondoshea hapa.